Jamani, dada mbishi, mjuaji, alafu nataka ndoa? Karibu, hii ni Chemba Mahusiano. Kama kawaida uko na mimi hosti wako Zawadi Kamwela, na leo mezani, kama ulivyosikia nikifungua kipindi changu, tuna mada ambayo inasema ni vitu vipi ambavyo mwanaume havifurahii kwa mtu ambaye ana mahusiano naye. Mara nyingi wanaume ni watu ambao wanafurahi sana kuwa kwenye mahusiano ambayo yanawapa amani, na wanapenda sana kuwa na mwanamke ambaye wanaweza kumtawala. Na kama unavyofuatilia vipindi vyangu, huwa anajielezea kabisa dhahiri kwamba tukifuata asili ya mwanaume ni mtu ambaye anapenda utawala. So mwanaume hana tu maeneo specific ya kutawala, lakini anatawala katika engo zote. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo kwa namna moja ama nyingine vinaweza vikakuchangia wewe dada au wewe binti ambaye unatamani kuwa na mahusiano ambayo yako serious au kupata mume, kuto kumpata mtu sahihi kwa sababu ya tabia zako. Vitu ambavyo wanaume vinawakwaza au vinawakela na vinaweza vikasababisha washindwe kufanya maamuzi sahihi. Tunaanza hapa. Cha kwanza ni wanawake wajuaji. Jamani, yaani kuna mwanamke kila kitu yeye anakifahamu. Ukienda kwenye maisha ya kawaida anajua, ukienda kwenye michezo, ukienda kwenye sanaa, yani ukimwambia hiki anajua, mipira, ligi ya Uingereza, sijui Tanzania, wapi, yani kila kitu wewe ni mjuaji. Ukija kwenye afya, yani wewe uko unajua. Unajua ni kuna kule kujua kwa kawaida na kule kujua kwa kupitiliza. Sasa hiyo inamnyima uhuru mwanaume yeye pia ku express pia feelings zake katika huku kuelezea vitu ambavyo yeye ana nafasi kubwa. Yaani wewe kila kitu unajua. Hakuna mwanaume ambaye anafurahia kuwa na mwanamke wa design hiyo, na hiyo inaweza ikachangia pia wewe kukosa mtu sahihi wa kuwa naye. Cha pili ni ubishi jamani. Kuna wanawake in nature ni wabishi, yani chochote unachokiongea, yani yeye ni kuwa against, either mnazungumza mambo yanayohusiana na familia nini, badala ya kuwa kukubali kushauriana na mwenzako, lakini wewe kila kitu uko against na mwenzako. Hakuna mwanaume ambaye anaweza vumilia kuishi na mwanamke ambaye ni mbishi. Changamoto nyingine ni utawala. Kama nilivyosema, katika asili ya kuumbwa kwetu wanadamu, mwanaume ameumbwa kutawala, kutawala vitu vyote, na sisi wanawake tumeumbwa kutawaliwa tu, either tunakubali au tunakataa, lakini hii 50-50 inasababisha kwamba tuone kwamba wao wameumbwa kutawala katika maeneo machache na sisi tuna haki yetu ya kutawala. Kwa hiyo hakuna mwanaume ambaye pia anafurahia kuishi na mwanamke ambaye hafurahii wala hatamani kutawala. Instead mwanamke anatamani kumtawala mwanaume. Tukiwa tunasema kutawala, yani mwanaume ana maeneo yake muhimu, ana power yake ambayo anatakiwa exercise mnapokuwa kwenye mahusiano. Kwa mwanamke yoyote ambaye hayuko tayari kutawaliwa either kiuchumi, hayuko tayari kutawaliwa katika mahusiano ambayo mnaishi, sio maana mbaya. Yaani utawala unaosema mimi ni kumpa mwanaume nafasi ya kufanya majukumu yake au kumpa mwanaume nafasi ya kufanya wajibu wake na wewe ukafanya katika sehemu, kwa sababu sisi ni wasaidizi. That means kwamba sisi tuna nafasi yetu ya ku exercise majukumu yetu, lakini mwanaume naye ana mipaka yake ya kufanya yale majukumu ambayo anatakiwa ayafanye. Kwa hiyo pale sisi tunapoingilia majukumu ya mwanaume, 100% tunaharibu ile nguvu ya mwanaume kutawala. Kwa hakuna mwanaume ambaye anafurahia kuishi na mwanamke ambaye hapendi kutawaliwa. Lakini sababu nyingine ya nne ni wanawake ambao ni waongeaji. Mwanamke ambaye unaongea ni tangu mwanaume wako amefika, kametoka labda kazini au umeamka asubuhi, yani wewe ni muongeaji. Kiswahili kizuri tunasema wanawake ambao wanapenda kubwatuka. Hautaki kukaa kutafuta solution ya tatizo, kama labda mmegombana au kama kuna kitu mnakiongea, kwenda katika solution ya kufikia hapo, lakini wewe ni mwanamke ambaye unaongea tu, yani haupangilii maneno, wewe ni kulalamika, maongezi, maneno maneno. Kiukweli hakuna mwanaume ambaye anaweza kuvumilia, na katika kitu ambacho kinawafanya wanaume wengi wakimbie mahusiano au ndoa ambazo wako nazo ni mwanamke mwenye kelele nyingi ndani ya ndoa au kwenye mahusiano. So binti, jifunze pia kucontrol maneno yako, jifunze pia kuongea na mwenza wako, kwa sababu hii inaweza ikachangia kwa asilimia kubwa wewe kubaki namna ulivyo, kwa sababu unashindwa kutumia ile Nguvu yako ambao uko nayo. Lakini katika hivyo vyote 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 tusisahau jambo moja na la msingi sana, heshima. Mwanaume anapenda kuheshimiwa, mwanaume anapenda kunyenyekewa. Kama kwenye vipindi vya nyuma niliwahi kusema kwamba kama Mungu wetu ni Mungu ambaye anapenda kuheshimiwa, kunyenyekewa, huyu ni Mungu ambaye hatumuoni. Vipi kuhusiana na mwanadamu ambaye mnaonana ana kwa ana? Kwa hiyo mwanaume anapenda kuheshimiwa sana, anapenda kunyenyekewa. Yaani unapokuwa mwanamke kwenye nafasi yako, ukumbuke kabisa hivi ni vitu vya msingi sana kumfanyia mwenza wako. Lakini kama huto play part vizuri kwenye hili swala la heshima na kumnyenyekea, unaweza ukapoteza mahusiano yako kwa 100%. Kwa hiyo jifunze kujishusha, hata kama kwenye changamoto inapotokea, usiwe wa kwanza kuleta complain, usiwe wa kwanza kuwa na maneno mengi, lakini instead hata kama tatizo sio la kwako, hebu jishushe, vaa, nyenyekea kwa mwenzako, mwombe msamaha tu kwa yale ambayo hata kama hujafanya. Hakika unapofanya hivi, mwanaume atakuona ni mwanamke fulani mwenye hekima kubwa, na anaona kwamba kweli hapa nimepata mtu sahihi wa kuishi naye.